Ligi Kuu Tanzania Bara imesimama mara baada ya mizunguko miwili ya kwanza ya ligi hiyo, huku Yanga wakiwa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini bado kocha mkuu wa Yanga Mwargentina Miguel Gamondi anaendelea kuimarisha kikosi chake kwa mazoezi. Hii leo kikosi cha Yanga kimefanya mazoezi ufukweni kwenye fukwe za Coco Beach jijini Dar es Salaam. Na hapa kocha Gamondi anaeleza sababu ya kikosi chake kufanya mazoezi hayo ufukweni kubwa, akisema anataka kuhakikisha wachezaji wanaongeza nguvu na kasi.
Thank you very much. We coming back to training after we gave to the player 2 days off. Very well deserved. We play in 10 days four games, and we coming here to the beach. We bring to training the player to training here. A little bit to change the space, the area, even make a aerobic and power training. And I think it's good for the mind as well to change the environment. And I'm happy because there are some people close, they say how they training the player. I'm very happy. I always say we're starting to winning games here. Hard work always pay.
Ni kocha wa Yanga huyo Miguel Gamondi akiendelea kuimarisha kikosi chake kuhakikisha kikosi hicho kinakuwa imara zaidi ili wachezaji wake waweze kufanya vyema katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo wanatarajiwa kuendea hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo timu ya Yanga ni bingwa mtetezi. Na hapa unaona wachezaji mbalimbali wakifanya mazoezi akiwemo Jesus Morocco, Azizi Konkoni, Dennis Nkane na wachezaji mbalimbali wa kikosi hicho akiwemo mtaalamu Maxi wakiwa wanafanya mazoezi hayo ya viungo katika fukwe za Coco Beach. Kazi yetu ni kukupa taarifa pale ambapo zinajitokeza. Mimi naitwa Shehane Mzaina. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako.